Na sio Simba na Yanga tu, hasa Afrika tunaamini zaidi katika mambo ya kishirikina. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kwamba ameshatoka kwa wataalamu wake, wenyewe wanaita kamati za ufundi, wameshaambiwa kwamba ukipita kwenye mlango fulani pale mmeshategewa, mkipita pale lazima mtafungwa. Sasa mtu anaangalia gharama ya kupoteza mechi ni kubwa kiasi gani ukilinganisha na gharama ya kutoa 500,000. Okay.
Bwana mwalimu, mambo vipi?
Aise, safi. Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Ndio.
Bwana, TFF imetoka kufanya kamati yake na imeamua vitu vingi sana. Moja ya vitu ambayo imeamua kupitia mechi ambayo ilikuwa ni ya Simba na Yanga, imejaribu kupitia makosa ambayo yalitokea katika mechi ile.
Sawa.
Na moja kati ya makosa ambayo yalitokea na amefanyiwa maamuzi ni swala la wachezaji wawili Stephane Aziz Ki na Chama.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini licha hivyo pia Young Africans wamepigwa faini ya milioni 5 kwa ajili ya kupitia mlango ambao sio rasmi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ukianza na hapo mwanzo kama Aziz Ki na Chama, hivi haya mambo yanatokea vipi? Kwa nini wachezaji wanashindwa kupeana salamu na TFF inatumia vigezo gani mpaka watu kuweza kupata hukumu kama hivi?
Safi sana. Swali lako ni zuri sana la mpira unaendeshwa kwa kanuni na taratibu, na kanuni hizi zinakuwa zimetengenezwa. Unajua mpira una sheria na kanuni. Mara nyingi kanuni zinakuwa zinabadilika, lakini zinakuwa na makubaliano kwa vilabu vyote, na mara nyingi kanuni zinatengenezwa na bodi ya ligi ambayo ndio inaendesha ligi yetu. Kwa hiyo kama inapitisha kanuni, na kanuni zinatakiwa zizingatiwe, na kabla ya yote viongozi wa vilabu huwa wanazisaini zile kanuni. Ukija kwenye swala la Aziz Ki pamoja na Chama, hao wamefungiwa mechi tatu tatu pamoja na faini ya shilingi 500,000 kila mmoja. Ni kutokana tu na ile kosa la ile fair play. Fair play ni kanuni, ni kikanuni inatakiwa izingatiwe. Japo wapo baadhi ya watu wanakaa wanasema fair play ni swala la uamuzi wa binafsi. Hapana. Kama ni kanuni, ipo kwenye kanuni kwamba yani ukishatengeneza neno kanuni tayari ni sheria. Kwa hiyo kama ni imesainiwa na imekubaliana, ni kwamba inachotakiwa ni ufuatiliaji na usimamizi wake. Sasa ukiangalia katika mechi zile, katika ile mechi ya Simba na Yanga, hawa wachezaji walikiuka ile kanuni. Ile kanuni ya fair play ya kupeana mikono, wao yani wali ignore. Of course kwa utaratibu uliokuwa umewekwa walistahili adhabu. Kwa hiyo adhabu imetoka, na ndio maana unaweza kaona viongozi wa pande zote mbili. Hakuna kiongozi ambaye amelalamikia zile adhabu. Zile adhabu wamezikubali, japokuwa kiongozi mmoja wapo wa timu ya Simba ambaye ni kocha amelalamikia kutokana na kwamba maamuzi ya ile kamati yalitoka toka Ijumaa, lakini imekuja kutolewa taarifa ya hukumu, yani kupewa taarifa vilabu kwamba wachezaji kadhaa wamefungiwa siku ya jana tarehe 8. Na kikawaida kama kocha imemdhuru kwa sababu amekuwa hana namna. Alikuwa kwenye tayari Chama alikuwa kwenye mipango yake ya matumizi ya katika mechi, lakini amejikuta hana namna. Anapewa taarifa kesho ni mechi. Kwa maana hiyo analazimika kutafuta kudisturb ile plani yake na kuweza kuhakikisha anampata mtu mbadala atakayecheza nafasi ya Chama. Lakini katika maandalizi ya wiki nzima Chama ndio alikuwa ameandaliwa labda pengine kutumika. Kwa hiyo kwa kifupi adhabu ziko sahihi, isipokuwa tu bodi ya ligi iangalie adhabu zile zitoke kwa wakati. Yaani kama umeshatoa maamuzi basi immediately ya wawe announced, wale wahusika wajue, badala ya kukaa nayo alafu unakuja kutoa kutangaza muda umekwenda sana, au siku moja kabla ya mechi au masaa machache kabla ya mechi. Kwa hiyo kwa kifupi inakuwa ina disturb mipango mizima ya walimu wanaofundisha mpira kwa ujumla.
Lakini licha ya mambo kuendelea, imekuwa ni masuala ambayo yanajirudia sana katika hizi timu. Hivi unaona hizi faini ya milioni 5 klabu kama Young Africans ilivyo kubwa na kupewa faini ya milioni 5, urahisi ni chanzo ambacho kinasababisha wao kuweza kurudia yale makosa, kwa sababu hadhi na kipato ambacho anakipata Yanga na hukumu ambayo anapewa, labda yeye anaona kwa sababu hukumu ambayo anapewa inamgharimu milioni 5 tu, kwa hiyo ana uwezo wa kupata ile milioni 5 na kuilipa. Unaona ndio kitu ambacho Jeuri sana ya kuendelea kufanya makosa kama haya.
Of course swali lako liko sahihi kabisa na naweza nikasema ndio, kwa sababu mtu anaangalia. Unajua hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga, na sio Simba na Yanga tu, hasa Afrika, tunaamini zaidi katika mambo ya kishirikina. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kwamba ameshatoka kwa wataalamu wake, wenyewe wanaita kamati za ufundi, wameshaambiwa kwamba ukipita kwenye mlango fulani pale mmeshategewa, mkipita pale lazima mtafungwa. Sasa mtu anaangalia gharama ya kupoteza mechi ni kubwa kiasi gani ukilinganisha na gharama ya kutoa 500,000, milioni 5. Kwa hiyo mtu anaona bora atoe amount yoyote ile, kwa sababu klabu kama hizi za Simba na Yanga zinajitosheleza kifedha. Kwa hiyo mtu yuko tayari kulipa kiwango chochote ili kukwepa ile aibu ya kufungwa na kupoteza pointi 3 kwa mtani wake. Ndio maana wanakubali kutoa faini yoyote itakayokuwa mbele yao, lakini yale maelekezo ya wataalamu waliopewa wanayafuata. Kama umeambiwa usipite mlango fulani, basi wako tayari kutopita ile sehemu waliozuiwa, ili mradi tu wanajua wanakiuka, lakini wako tayari kwa adhabu yoyote itakayotolewa mbele yao. Mimi nadhani kwenye haya masuala ya kanuni, baada ya hizi amendment zingekuwa zinafanyika baada ya muda mfupi, nafikiri kuna mambo ambayo yalikuwa yanatakiwa yarekebishwe ndani hata msimu kabla hujaisha. Kwa sababu kama hili swala la kupita kwenye milango ambayo sio rasmi, kuruka sijui ukuta, kufanya vitu kama hivi, ni vitu ambavyo kwa kwanza kabisa vinaturudisha nyuma. Hatuwezi kuishi kwa imani za waganga au za uchawi wakati timu zinasajili wachezaji wazuri kwa bei mbaya na kuwalipa mishahara mikubwa wachezaji, lakini bado tunaamini mambo ya kichawi kwa asilimia zaidi ya 70 badala ya kuamini kwa ubora wa wachezaji tuliowasajili na pesa tunazowalipa na jinsi tunavyozitunza timu na kuziandaa kwa kuwapa makocha wazuri, training nzuri, training facilities kibao, lakini mwisho wa siku timu zinaamini zaidi katika uchawi, kitu ni ambacho sio fair kabisa, vinatuzuru katika soka letu la Tanzania.